Mbele hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumerudi tena Runda Ukambani. Client wangu niliwaambia tulianza na nyinyi kutoka chini, na venye naendelea nitakuwa nawaonyesha. Kitu ya kwanza, kwa nini nataka muone ile kazi tunafanya hapa. Hapa tumeanza kufanya moldings ya perimeter wall outside. Nimekuwa nikionyesha side ya ndani inside, lakini saa hii tuko outside. Ukiangalia kutoka kwa ukuta yangu mahali nimejenga ukuta mpaka hapa nimeacha mahali beacon iko, nimerudi ndani na futi 3. Nimerudi ndani na futi 3 kwa nini? Side ya nje nataka nipande maua na nipande miti ya perimeter wall. Kwa hivyo ukiangalia tumeanza na hizo stand za perimeter wall, tumalize pattern ya juu, tumalize pattern ya chini. Hapa nijenge kama kosi mbili, niweke grill. Unajua nimejenga kwa mteremko huko, nitaweka tu grill venye hiyo perimeter wall inakaa, nikuje nipande maua, nipande miti, na ile miti nitapanda hapa ni ile miti ya huko Mombasa juu ya ng'ombe kukuja kukula ama mbuzi, na pale juu tutamaliza na electric fence. Kwa hivyo mambo iko sawa, wache tuingie pale side ya ndani tuone tu, niende nikionyesha ile mambo tunafanya. Na hii perimeter wall ni kubwa zaidi, ndio tunaendelea. Ukiangalia hiyo ni molding imeanza. Kuna kitu watu wanasemanga, mimi kama Prezzo, hii nyumba yangu imenisaidia sana marketing, kwa sababu si client wote anaweza kukutrust. Ndio mnaonanga watu wengi kule Karen, Runda, ukienda kama Kahawa Sukari huko unapatanga kama ni kazi wako nayo wanapatia kampuni, kwa sababu sisi mafundi kuna client yako diaspora na hata kutrust, kwa sababu wengi wanasema watu wanakula pesa ama mtu anaenda uitishe uende upate nyumba uitishe kama 10 million na hata wewe hujajenga hata choo kwako nyumbani, hakuna kitu umejenga. Ndio maana mnaona zile kazi kubwa hatuwezi patiwa sisi mafundi, kwa sababu sisi hatujaonyeshana zile vitu tumefanya. Kuna mtu anaweza kupatia 6 million na hujaipata wewe ukimbie, na ndio naona mafundi wengi wamekuwa na shida, ama makontrakta, unaenda unaangukia kazi moja, unaenda unapatiwa 5 million ama 6 million, wewe unakimbia unaenda kununua gari. Ile kazi inasonga mahali inakulemea, kwa sababu ile pesa ungefanyisha ile kazi ya client, wewe umeenda kununua gari, mnaanza kupelekana kotini, mafundi wanaanza kukosa kufanya kazi. Ndio maana mimi kama Prezzo nimejua ungumu wa mjengo wa nyumba, na nyumba yangu nimejenga miaka 5, huu mwaka ndio wa sita still nikiendelea kujenga, na hakuna haja niambie client nafanya kazi ya molding, nafanya hivi na waoni. Hii nyumba yangu imenisaidia kitu ya kwanza kama marketing, imenisaidia vizuri, kila mtu anaona, na hata client wakiniambia wanataka kuona ile kazi nafanya, na watumianga nyumba yangu peke yake. Mimi niliacha kutuma nyumba za watu wengi, client wengine. Wache hii yangu niweke social media waone na walete kazi, kwa sababu si client wote, hata perimeter wall kama hii tunawekanga molding. Unapata mwingine anasema niwekee tu kwa entrance na uende. Wacheni niwaonyeshe, tutembee. Kwa hivyo mnaona mambo iko sawa. Hiyo perimeter wall ni kubwa zaidi. Najua wako hapo kwa kutembea. Sasa hebu karibia niwaonyeshe. Sasa hii ndio nilikuwa naonyesha. Unaona mahali beacon nimefika, hata wale wanajenga kama huku ushago, rudi ndani kama futi 3, hautasumbuana na watu. Kwa hivyo mimi hata nikikuja niweke kamba na beacon nyingine iko kule, so utapata ninaifuata vizuri. Perimeter wall iko chini, hata survey ikikuja kupita ya barabara mi sitanguzwa, labda wanguze huko kwa majirani, ndio naona kitu inakaa vizuri hivyo. Kwa hivyo tukiingia, wacha tuingie hapa ndani tuone. Unaona perimeter wall ndio hiyo huku nimekuwa nikiwaonyesha miti yangu ndio ile pale imeshoot vizuri. Hebu tuende hapa kwa miti waone. Miti ndio hii. Unaona miti ndio hii. Hata hii miti yangu haina 2 years. Hii miti haina 2 years.
Na unaona saa hii bado imeshoot vizuri. Naona miti inaendelea vizuri. Mi nilipanga kitu ya kwanza ukijenga unafikanga mahali kama leo nilikuwa side ya Mua, nikaonyesha mwenyewe venye mjengo anataka amejenga kwa mlima, na wale watu tumejenga kwa mlima tunakuwa na kazi ngumu kwa sababu kutafuta compound yako inakuwa ngumu. Ndio unaendanga ukitembea Ukambani unapata tunakaa kwa mashamba huko, kama mtu ako na wedding nini tunakaa kwa shamba kwa sababu ni kwa mlima na kutafuta hiyo compound ni ngumu. Kwa hivyo turudi tuingie side ya ndani hapa, tuje tuone. Saa hii Ukambani kuna jua. Ha? Nimeambia najenga tu polepole, nitakuja kumaliza. Saa hii nataka kuanza kuweka kabro, niweke hizo mataa, nifunge mataa juu. Saa hii kuna jua. Ukipata hizo waya saa hii venye kuna jua na zimefurutwa tu juzi juzi, zikikuja kunyesha unapata si mzuri. Unaona vitu zingine kama maua kama hii. Ha? Hii lemon cypress. Unaona venye imeshoot Ukambani na kuna jua mingi, lakini iko sawa kabisa. Tembea, kuna kitu nataka kuenda kuonyesha. Unaona iko sawa? Maua iko sawa, imeshoot vizuri. Lemon cypress, clients wangu wa diaspora. Kijana ndio huyu Prezzo. Awaletee, mi nimeleta Runda Ukambani. We niite nikuletee, nikuje nikuletee Karen Ukambani, Kikuyuni. Kwa hivyo hii yangu ni Runda Ukambani. Watu wangu, watu wengi wanaipenda sana. Mnaona venye imeshoot maua iko sawa, kuna jua. Ha? Sasa hii Ukambani kuna jua, lakini ukiangalia miti iko sawa. Hapa tuko na fountain. Nyasi ndio hii tumetreat. Hii tumeitrim. Hii tulitrim Monday tumetrim hiyo nyasi yote kabisa, ndio maana mnaona inakaa hivyo. Nimetrim hivyo juu tuko almost, mvua iko almost ianze kunyesha, ndio maana nimetrim hiyo nyasi hivyo, na unaipatia tu like hii ipatie like 3 weeks itakuwa tena imekaa evergreen, na unaona miti iko sawa, huh? Miti imeshoot vizuri, na tuko Ukambani, ni time ya kiangazi. Kiangazi ni mingi, na pia hapa nimetrim hizi zote ndio molding. Hii ndio ile kazi nafanya. Unaona ile kazi nafanya ndio hiyo. Hata tuko na flower bed hapa, tuko na flower pot imeshoot vizuri. Kuna hizi pillars moja kama hii na ni take 4 days kuitengeneza na iko sawa. Na ukiangalia hata hii gari yangu mi, hii ndio nyumba yangu nimeweka hapo. Mi nilitoa nyumba za client, nimeweka nyumba yangu hapo juu ya kuadvertise kazi yangu. Hata nikitembea mahali nikisimamisha gari yangu, hata watu wakiwa site, wanaangalia hiyo nyumba wanasema, "Bwana, huyu kijana amejaribu." Watu wanasema na hiyo nyumba imetoka vizuri, hawajui kama ni yangu, lakini wengi ni wale wanasema hii nyumba yako imetoka vizuri, hiyo ndiyo nyumba yake. Twende. Kuna hizi ni flower bed. Hizo ni flower bed. Mnaona huku juu molding imetoka vizuri. Na kuna kitu kingine nataka kuwaambia, songa pale tu kidogo waone. Nyumba yako ukimaliza kujenga nyumba yako usiweke zile ma PPC, nyumba yako weka TNG. Unaona TNG imetoka vizuri pale na molding na rangi bado hatujamaliza. Sasa tunataka kuongelelea nyasi. Saidia nyuma sasa. Kuja hapa sasa waone. Kanyanga, kanyanga, kanyanga. Hii nyasi nimewaonyesha tu juzi tukipanda nyasi, ndio hii. Mnaona? Nyasi ndio hii imeshoot. Kwa hivyo hii nyasi kwa sababu ile nimetrim ya side ya mbele, nikikuja kutrim tena ya side ya mbele tuna trim pamoja na hii ya nyuma. Mnaona nyasi yangu ndio hii imeshikana kabisa, na leo nimekuja na kitu inaitwa Italian. Mnaona hizo miti? Mnaona mti moja hapa nilikuwa nauziwa 6000. Ukiangalia huo mti umeshoot na ni hiyo mti before kukuja kunyesha utapata, ukipatia huu mti kama 2 years utakuwa umeenda kabisa. Unaona hiyo mti mimi sikununua tu miti kidogo kidogo, hata hizi miti nanunuanga miti kubwa kubwa ina shoot, na unapata nimenunua maua moja hapo na ingine ndio hii. Sasa hapa katikati nitakuja niweke Zile pebbles za white. Nitakuja niweke sand, na nikimaliza kuweka sand nikuje niweke zile pebbles za white, na utapata imetoka vizuri sana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Kwa hivyo mambo iko sawa. Mnaona nyasi imeshoot, hizo ni miti zile nimepanda, nimenunua tukapanda hapa Ukambani. Hii itaenda tu, itashoot haraka, na naona side ya nyuma imeanza kutokelezea vizuri, moulding iko sawa, mataa tumefunga. Kwa hivyo mi napeleka step by step, ujenzi ni step by step, ha? Hatuharakishi. Thank you, bye bye.